Karibu katika tafakari leo siku ya Alhamisi tarehe 17 Novemba. Yesu amefika Yerusalemu na akauona Yerusalemu vile ilivyokuwa imepambwa na mapambo yale, vile watu walivyokuwa wanasifia juu ya uzuri wa majengo, zile hekalu, akaanza kulilia. Na ni katika Injili hii ya Luka sura ya 19 kuanzia 44 aya 44 mpaka ya 41 mpaka 44. Anasema kwamba aliona ule mji akaulilia akisema, laiti ungelijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, na watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachiwe jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Yesu anapoulilia Yerusalemu, analia juu ya maisha yetu sisi ambayo tumekuwa nayo hapa, kwamba Yerusalemu hawakutambua majira ya kujiliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na wakaingia katika majumba yao, wakaendelea na maisha yao. Anasema kwamba adui atakuja kukuzingira na atabomoa kila kitu ambacho ulikuwa nacho. Alikuwa anawaambia wale watu, na nimekuwa nikiwaambia baadhi ya watu sasa hivi kwamba ni nyakati ambazo Mwenyezi Mungu anakuja nasi mara kwa mara kuzungumza nasi katika swala zima la neno lake. Anatukumbusha kabisa kwamba duniani hapa tunapita, hivi ambavyo tumeviwekeza hivi, kiburi ambacho kipo ndani ya mioyo yetu, mahekalu yetu ambayo yako ndani ya mioyo yetu, mahekalu ambayo pia katika nyumba zetu ambayo tumeyawekeza haya, siku moja yatakuja kubomolewa. Sehemu fulani nikawaambia, nikasema baada ya miaka 100 hizi nyumba tunazoziona hizi zote zitakuwa ni kifusi. Watakuja watoto wengine ambao watoto wetu watakaokuwa na akili nyingi zaidi, watajenga majengo ambayo ni makubwa sana. Hasa tulikuwa tumehangaika sana, tukawekeza, tukasahau katika swala zima hata la kuweza kumtambua Mwenyezi Mungu, tukasahau muda wa Bwana wetu Yesu Kristo kuweza kutujia katika maisha kama haya. Siku ya leo Mwenyezi Mungu anatukumbusha kabisa kwamba tufanye yote, lakini pia tuhakikishe kabisa kwamba muda wake anapotujia katika neno lake, anavyotuandaa katika swala zima la kwenda mbinguni, tuwe tayari. Anasema kwamba anatulilia juu ya kiburi ambacho tuko nacho, tuache moyo wa ugumu. Anasema kwamba kama tunapaswa kuweza kutengeneza amani, tutengeneze amani. Kuna watu mbalimbali ninaweza nikawa nao, siongei nao, ninawaona tu na mai, Mwenyezi Mungu amenipatia nafasi nitengeneze amani na wao, sitaki. Anasema kwamba Yesu analia sana juu yangu mimi, analia sana juu yako wewe. Mwenyezi Mungu katika siku ya leo akubariki, akutie nguvu, nami ninakuombea ili uweze kutambua wakati wa kujiliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na akubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.